Watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam walimweka katika kipindi kigumu, wakamfanyia vitimbi ndugu yao, wakamchukua kwenda kumtupa katika kisima, wakafanya yote yale ambayo kwamba tunajua katika kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Lakini Sayyidina Yaqub kwa kuwa yupo katika hali ya huzuni, yupo katika msiba mkubwa, kuwekwa mbali na mtoto anayempenda zaidi katika watoto wake 12, ni kipi alichokifanya? Ni hatua ipi aliyoichukua? Aliwaambia, bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil, subira ndo nzuri kwa hayo mliokwenda kuyafanya, nafsi zenu zimewaghuri kwenda kuyafanya, mimi nitajipamba na subira nzuri. Na angalia katika maajabu ya Al-Qur'an Al-Karim, Sayyidina Yaqub hakusema fasabrun kabir ama sabrun adhim, subira kubwa, subira adhimu. Kwa sababu ilikuwa weza kusema hivyo ili ailinganishe na ile huzuni. Huzuni haikuwa ndogo, kwa hivyo huzuni kubwa yahitaji subira iliyokuwa kubwa. Lakini nasema la, fasabrun jamil, subira iliyokuwa nzuri. Sasa hii subira nzuri ni ipi? Maulama anatuambia sabrun bila shakwa, ni kusubiri bila kushtaki. Pengine mtu atasema lakini Sayyidina Yaqub alishtaki, akasema innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Kuwa makini, Sayyidina Yaqub alimshtakia nani? Alhaqu subhanahu wa ta'ala, hakushtakia wanadamu. Kinachozungumziwa hapa, kusubiri bila kushtaki, usikimbilie kwenda kushtakia wanadamu, useme fulani amenifanya hivi na mimi nimesubiri, lakini unazunguka wewe mji mzima ukisema, itakuwa sio sabrun jamil.